Na mpango wa jiji la Dodoma kutoa chanjo hiyo nyumba kwa nyumba. Taarifa zaidi na Mwazani Kiembe.
Ama kwa hakika kinga ni bora kuliko tiba. Halmashauri ya Jiji la Dodoma tangu kuzinduliwa kwa kampeni ya kitaifa ya chanjo ya polio hapo jana, imeendelea na zoezi la utoaji chanjo hiyo kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 nyumba kwa nyumba ili kuhakikisha kila mtoto anayestahili kupata chanjo hiyo anafikiwa.
Nashukuru kwa kutuletea matone hapa majumbani.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dodoma wanaonyesha kuipokea kwa mikono miwili chanjo hiyo na wanatoa hamasa kwa wazazi na walezi kutokubali watoto wao kuikosa chanjo hiyo.
Nahamasisha na natoa wito kwa wazazi wenzangu ambao wana watoto chini ya miaka 5 waweze kujitokeza aidha kwenda kwenye vituo vya afya au pale ambapo wanaotoa chanjo wanakuja nyumbani, basi wasiwafiche watoto.
Yaani wito wangu ni kuwashauri tu wazazi wenzangu wasipuuze, kwa sababu ugonjwa wa kumlemaza mtoto nao sio mzuri.
Watoe watoto wapate matone. Haya matone ni mazuri ya polio.
Kwa sababu tunaogopa kusema labda hii chanjo ina madhara. Hapana, kwa sababu inawakinga watoto. Tunajua madhara kubwa ambayo itawapata watoto, ulemavu. Tena ulemavu inakuwa ya maisha, sio kwamba ulemavu akipata atapona. Hapana, wazazi tuwatoe watoto wetu ili wapate chanjo.
Tamani washiriki kama mie, wapeleke watoto wadogo kuanzia miaka 5 kuendea chini wapate ni tiba hii, sio kwa ni ugonjwa, wanapata tiba ya afya ya watoto wetu wote.
Mganga wa halmashauri ya jiji Dr. Method Andrew anahitaji idadi ya watoto waliofikiwa tangu kuanza kwa kampeni hiyo hapo jana.
Tumeendelea kutoa chanjo hii na niseme mwamko ni mkubwa sana, kwa sababu kwa siku tu ya jana tumetoa chanjo ya matone hii kwa watoto zaidi ya 20,000 katika jiji la Dodoma, na hii inaashiria kwamba jamii ina mwitikio chanya dhidi ya chanjo na inaamini kabisa kwamba chanjo ndio inaweza ikawakinga watoto dhidi ya magonjwa.
Pia anazibainisha athari zinazoweza kuwapata watoto walio chini ya umri wa miaka 5 wasiopata chanjo hiyo.
Anapata ulemavu wa kudumu. Kwa hiyo tunasema akipata ulemavu wa kudumu wa viungo, maanake pia inakuwa ni burden katika jamii katika kumhudumia. Lakini kwa sababu tuna kinga, ndio maana tunashauri jamii ijitokeze kwa dhati ili waweze kupata kinga, tusije tukapata madhara ya kuwa na jamii ambao watapata hizi ulemavu kutokana na kitu ambacho tungeweza kuwakinga.
Watoto zaidi ya 70,000 katika jiji la Dodoma wanatarajiwa kupatiwa chanjo hiyo ya polio.